Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa upepo mkali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya mwambao mwa pwani, na hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa hadi kufikia mita 2 katika kimo. Na mifumo ya anga inaonyesha hali ya ukanda wa mvua kuendelea kuimarika katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya kusini mwa nchi. Na usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa nchi, pwani ya kusini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, lakini maeneo mengi ya pwani ya kaskazini na yale maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Ruvuma, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro na yale maeneo ya Iringa, Songwe, Mbeya, Rukwa pamoja na maeneo ya Njombe. Halikadhalika katika maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, Singida, Dodoma na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya jiji la Dar es Salaam pamoja na yale maeneo ya pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na mvua nyepesi, wakati maeneo ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Halikadhalika maeneo hayo yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.